Tunachoenda kujifunza leo ni somo linasema makosa yanayofanywa na wanandoa, makosa yanayofanywa na wanandoa na kupelekea ndoa kukosa ustawi. Makosa yanayofanywa na wanandoa na kupelekea ndoa kukosa ustawi. Yaani unakuta ndoa haiwezi kustawi vizuri kwa sababu wale wanandoa kuna makosa wanayafanya, na yale makosa yanasababisha wao wasiweze kupiga hatua katika ndoa yao. Bwana sifiwe. Sasa kama utangulizi nimesema, nimetaja neno taasisi. Ndoa ni taasisi, ndoa ni agano ambalo linataka watu wafanye mambo pamoja. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana katika taasisi. Unapotaka kupima performance au utendaji wa taasisi yoyote, unaangalia vitu vitatu. Hii ni kutokana na maandiko ya kitaalamu. Kuna mtaalamu wa uongozi anaitwa Dr. Maxwell amezungumzia mambo matatu ambayo ni muhimu sana yanastawisha taasisi yoyote. Ukitaka kupima performance ya taasisi unaangalia mambo matatu. Namba moja ni direction. Direction ni uelekeo. Direction ni maono. Lakini namba mbili ni alignment. Alignment maana yake ni namna ambavyo watu wanawajibika, wanasimama kwenye nafasi zao katika kutimiza kazi fulani fulani. Lakini namba tatu ni commitment. Commitment ni namna sasa watu wanavyojitoa wanapozingatia yale majukumu yao na kuyafanyia kazi kufikia malengo. Kwa hiyo hata ndoa lazima iwe na direction, yani vision, maono. Sasa makosa haya nimesema tutazungumzia makosa ya wanandoa huwa yanaanzia kwenye uchumba. Bwana sifiwe. Makosa ya wanandoa wengi leo yapo kwa sababu yalianzia kule kwenye uchumba. So there was no clear direction. Wewe ni binti, ulikuwa wewe ulipo, kama hapo ulipo una maono yako, una ndoto zako, lakini maskini ya Mungu umekutana na mkaka tu huko, eti kisa tu anakupenda, mkaka anakupenda, kila siku anakupigia simu, kila siku mnaongea, anakutoa, mnaenda lunch. Kisa tu anafanya mambo hayo hadi umesahau ndoto zako, unaamua unaolewa naye. Akisha kuoa hizo ndoto zako kwisha mbali huko. Tunaelewana wadada hapo? Kumbuka wewe ulivyozaliwa Mungu amekuumba na una ndoto zako. Sasa swala ni kwamba wakati huyo kaka anakuchumbia, anajua kuhusu ndoto zako, anazijua. Ulimwambia kwamba wewe unataka baadaye uwe nani? Ulimwambia baadaye unataka kufanya kitu gani? Sasa kwa sababu wewe ulikimbilia tu kupendwa, ulikimbilia zile ofa, huyu kaka naye anajali kweli. Kumbe yeye yani haya maono yako yani hana mpango kabisa, wala hata hataki kuyasikia. Mnaoana, mnaenda honeymoon, mkitoka honeymoon ndani anasema sitaki nikuone, si unaenda wapi? Ndani.
Kwa hiyo sasa unaanza kumbuka, umeshafanya hizo process zote, umeshachukua cheti cha ndoa, kila kitu, umeshafanya sherehe kubwa. Sasa wewe dada, unaanzaje kuolewa na mwanaume ambaye haendani na maono yako? Bwana asifiwe. Na kuna wakaka hapa, kuna wengine watumishi wa Mungu, umejikuta wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, yani una calling, Yaani bila hata aibu unaenda kumwoa mwanamke ambaye hata kunena kwa lugha kwanza haamini kama kunena kwa lugha. Wewe yani haamini kabisa kwamba kuna kunena kwa lugha si kuna nini. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Alafu unaanza kushangaa, jamani bwana mimi usione bwana mimi bwana mke wangu bwana anaua huduma yangu mtumishi. Mke wangu anaua huduma mke wangu. Wewe sasa ulimuaje? Kwa nini Mungu usimuombe akupe mke ambaye anaendana na maono yako awe msaidizi wako? Vitu vingine mnajitakia wenyewe. Vitu vingine mnajitakia wenyewe. Direction. Bwana asifiwe. So if there is no clear direction, hamwezi kufika kokote. Amosi 3:3 inasema, je, wawili waweza kwenda pamoja wasipopatana? Tunasikilizana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo lazima muwe na clear direction. Bahati mbaya, of course ndivyo Mungu alivyoumba. Wanawake, they are so emotional. Yaani wanawake wanapenda kupenda penda, yani ile kwa petipeti, kwa jarijari, kwa ofa ofa ofa. Yaani hadi unasahau ndoto zako. Yaani mtu anakupa tu umekula? Vipi? Ule umeenda lunch? Unajisikiaje? Umeshameza dawa? Sijui nini. Yaani mnapenda penda hivyo vitu vidogo vidogo. Of course ni vizuri mnavipenda, lakini sasa mnajisahau hadi mnasahau ndoto zenu. Matokeo yake mnasema, unajua mama, sasa mimi huyu mume wangu, mimi kabla sijaolewa nilikuwa naimba vizuri, nilikuwa hadi nafanya uinjilisti, lakini leo mume wangu hataki kuniona kabisa nikifanya uinjilisti, hataki kuniona hata mume wangu nikienda hata studio kuimba. Dada, ulifanya makosa mwenyewe kwenye haukuwa na direction. Sasa kwa sababu kuna namba 2, alignment. Kwenye alignment kuna gharama. Kwa sababu kumbuka, wewe ulikuwa una ndoto fulani, umejikuta umeona na mwanaume ambaye yeye ana ndoto zake ziko hivi. Sasa kwenye alignment unajiadjust, unakata sasa zile pembe zingine, unakata zile ndoto zako, unaenda upande wa mume sasa. Kwa sababu wewe sasa inabidi ukae upande wa mume ili umsupport, kwa sababu yeye ndo amekuoa, anakuelekeza tunaenda hivi. Kule hapana, mimi tunataka tuende hivi. Wewe ulikuwa unaelekea Morogoro, yeye anataka mwende Lindi. Kwa hiyo mnaenda Lindi. Lakini kumbe unaweza tu kuongea na mkaka mnaongea sawa, yeye anaenda labda Dodoma, wewe ulikuwa unaenda Morogoro. Sasa si njia moja jamani hiyo? Kwa hiyo anakuchukua mnaenda mpaka pale Morogoro, unafanya mambo yako kidogo, anakuchukua mnaenda hadi Dodoma. Kwa hiyo unakuta wote mmeenda, wote mmefikia malengo, kwa sababu wewe unaenda Morogoro, Morogoro pale amekufikisha, umefanya mambo yako, umeridhika, anakuchukua sasa, bana sasa wewe ushafika sasa, nisindikize sasa tunaenda sasa mimi Dodoma naenda huko. Kwa hiyo mnaenda naye Dodoma. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wewe umetimiza ndoto zako na yeye katimiza ndoto zake. Sasa sio huyu anaenda huku, huyu kule, shida tupu. Sasa ukisha sasa alignment ni kwamba kuna gharama, lazima mjiadjust, and then commitment, mnatakiwa sasa mwanze kuishi yale mliokubaliana. Bwana sifiwe. Kwa hiyo hizo ndo ukiangalia hizo kanuni zina apply kwenye kampuni, kwenye taasisi yote, hata kwenye ndoa. Kwa mfano mimi wakati namchumbia mke wangu, yeye alikuwa ana maono ya kuwa mchungaji. Bwana sifiwe.
Alikuwa ana calling ya uchungaji. Mimi wakati huo nilikuwa sina calling ya uchungaji, lakini nilikuwa nimeokoka na mpenda kumtumikia Mungu. Sasa nikasema kama anapenda kumtumikia Mungu na yeye anatumika, kwani sisi tutumika wote tu? Au sio? Kwa hiyo ukiangalia direction inafanana. Yaani kwa mfano labda mimi nilikuwa labda naisha Kibaha, yeye anaenda Chalinze. Kwa hiyo tukafika Kibaha, nikafanya mambo yangu, halafu tukaenda wote hadi Chalinze. Kwa hiyo ngoma draw, au sio? Sasa sio wewe unachukua mtu, wewe unaenda sijui Kimasichana, si wapi huko, yeye anaenda sijui Visese huko Bagamoyo huko, Wapi na wapi. Kwa hiyo lazima kuwe na ile direction zifanane, ndio sasa mna enjoy kuwa na ndoa. Kwa mfano hivi leo wakisema dear, kuna hiki na hiki na hiki, tunahitaji kama milioni 3 hivi kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Sasa kwa sababu direction ambayo anaenda na mimi ndo ambao naenda huko huko na nimeikubali hiyo direction, mimi kuspend milioni 3 kwa ajili ya kitu ambacho anafanya cha huduma sio ni tatizo. Lakini ningekuwa ni mume ambaye mimi na mambo yangu tu mengine, nina mipango yangu, yani I say, yani hiyo hela singepata. Nafikiri mnanielewa ninachoongea wanaume. Sasa kwa sababu tuna clear vision, tuna direction ambayo zinafanana. Kwa hiyo makosa huwa yanaanzia kwenye uchumba. Makosa yanaanzia kwenye uchumba. Sasa kwa wanawake labda tu niongee haraka haraka makosa ambayo baadhi ya wanawake wanafanya kwenye ndoa, especially kwenye uchumba. Moja, kuna ile kwamba kuamini kwamba sijui ukibeba mimba ya mwanaume atakuoa. Wanawake wengi wanakosea hapo. Wanawake kwenye uchumba au urafiki. Namba 2, kukubali kuolewa na mtu ambaye haendani na ndoto zako za baadaye. Haya ni makosa wanawake. Yaani kwa sababu nyewe wanawake mko emotional, mnaangalia tu zile hisia kwamba anaweza kwamba as long as wanasema love, care na concern. As long as kaka anakupenda, anakujali, anakutumia hiki, anakutumia kile, hadi ndoto zako umezisahau. Lakini kuna baadhi ya wanawake anasema kwamba mimi naweza tu kumbadilisha mwanaume. Si yeye anaenda huko Lindi, mimi naenda Chalinze, na tu nikamconvince akarudi. Nakwambia harudi. Harudi. Kwa mfano kuna mtu mmoja hapa, yeye ameolewa, mume wake mwambie hivi, ni marufuku kwenda kwenu. Yaani yeye mume wake akasema hivi, sitaki kukuona ukienda kwenu. Sasa hivi unajua hilo? Hivi wakati anaolewa angejua kwamba huyu mume yuko hivi angekubali kwamba ni mume ambaye hata hamruhusu kwenda kwao? Lakini makosa mengine ni kuolewa kwa sababu ya umri. Lakini unaolewa na mtu ambaye hana maana yoyote. Yaani yupo yupo tu. Kuolewa na mtu kwa kigezo cha kipato, yani unaangalia tu kipato. Na hapo ndo baadhi ya wadada huwa wanapotea. Yaani kipato cha mwanaume sio kigezo cha kizuri cha kusema kwamba huyu mume anafaa kukuoa. Kwa sababu money can't buy happiness. Wangapi wanaamini hivyo? Kwamba pesa haziwezi kununua furaha ya mtu. Hivi mnajua kwamba kuna wamama wanaendesha Vogi. Unajua Vogi? Au V8. Yaani sasa mdada ana V8, ana Vogi, anaendesha, lakini akifika nyumbani yani ni machozi, ni vilio tu. Anakaa kwenye gorofa safi kabisa, lakini hamna furaha yoyote. Kwa hiyo kigezo kwamba eti mume Eti mume mwenye pesa si ndio mwenye uwezo ndio mzuri? Sio kweli. Anaweza kawa na pesa na wala sio na furaha yote. Kwa hiyo kuweni makini wadada mnapoamua kuangalia nani akuoe, msikimbilie mwanaume ambaye ana gari, eh? Wanasema nini? Office, car and what? And career. So, yani wana vigezo fulani wanatumia kwamba mwanaume ambaye anaweza akawasha gari na remote hivi, mnapiga piga story, unashangaa anawasha gari, eh? Mnaona anaingia ofisini hivi, yeye ndio wadada wanapenda. Si sasa unaangalia hivyo, lakini kumbe mambo mengine huyo hayuko vizuri. Anaweza kawa yani amekununulia gari, amejenga hadi nyumba, lakini hana wanawake hao, yani anarundo na wanawake. Hivi unajisikiaje? Yani mume wako amekununulia magari, una magari kama 4, chagua gari lolote unataka. Amejenga nyumba kama 3 hivi, hadi ndugu zako amekawajengea, kwenu kajenga. Lakini ukiangalia simu ya mume wako anasema yule mtoto anadaiwa ada, sijui nina mimba yako nyingine, yani kuna message ya ajabu ajabu kwenye simu ya mume wako. Hivi kweli hiyo furaha ya ndoa utakuwa nayo pamoja na kupewa magari na nini? Kwa hiyo money is not everything jamani. Kwa hiyo you have to be careful with hivyo vitu mnavyofanya kwenye kuchagua. Sasa ukishaingia kwenye ndoa, hapo nilikuwa naongea kwenye uchumba, maana nitaka kidogo niwafaidishe wale ambao hawajaolewa. Sasa tuingie kwenye ndoa. Kwa wanawake sasa, makosa ambayo wanafanya ni kuna baadhi ya wanawake wanaamini kwamba mwanaume yuko tu sawa na mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanaamini kwamba mwanaume anaweza tu, yaani unaweza tu kukaa naye kama ambavyo unakaa na mwanamke mwenzako. Lakini namba 2 ni kuwa na matarajio yasiyo na uhalisia kutoka kwa mume. Yaani wakati mwingine, yani mwanamke anakuwa yani na matarajio fulani hivi ambayo wakati mwingine hayana uhalisia. Kwa mfano kuna baadhi, labda mlivyokuwa hamjaoana, kuna baadhi ya tabia fulani, kwa mfano labda mawasiliano yalikuwa mengi sana, zawadi zilikuwa nyingi sana, lakini mnapoingia kwenye ndoa wanashangaa, mnakaa mwaka, mbona kama sasa, mbona mume wangu anipigii simu kama vile alivyokuwa anapiga simu tulikuwa wachumba, imekuwaje? Sasa wakati huo wanaume wengi, yani wakati huo sasa, kumbuka wakati hajakuoa, yani wewe ulikuwa ni priority namba 1. You are the first priority. Sasa akisha kuoa anakimbizana kutafuta hela, kutafuta hiki, kutafuta hiki. Kwa hiyo unajikuta kwamba pamoja na kwamba ndio atakupigia, atakutumia message na nini, lakini message hazitakuwa nyingi kama ambavyo mlivyokuwa wachumba. Kwa hiyo isiwe surprise sana kwamba inakuwaje inapungua, yani it comes automatically. Kwa sababu kumbuka hapo tayari wewe yani upo pale, yani upo. Si mwanzoni hajakupata bana. Alikuwa anajihami sasa, unajua yule dada bana, usipige simu pengine huona jamaa mwingine akaenda labda akaongea naye. Sasa hivi yani uko pale anakuona, yani muda wote uko anakuona. Sasa wakati mwingine hata asikupigia simu. Si yupo tu bana pale nyumbani. So it is a project done. Sawa? Yani pale, yani kwa swala la kukuoa ni kwamba done, ameshakuoa. So anaenda kwenye another aspect sasa, kutafuta pesa. Sasa kutafuta pesa pengine inakuwa ni mambo ambayo yanakuwa yanampa shida kwenye kazi na nini, kwa hiyo yuko so busy. Kwa hiyo wakati mwingine message zinakuwa chache. Unaweza kushangaa anakupigia simu saa 9, anakuuliza umekula, kumbe alitakiwa kupigia labda simu saa 6 au saa 7 kwa sababu ya ubizi labda wa kazi anazifanya. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanaamini kwamba wanaweza kumcontrol mume wao, yani waamini mume.
Yaani kuna mwanamke anasema, mimi bana mume naweza nikamcontrol. Yaani mimi nikiamua mume naweza nikamwambia afanye chochote anachotaka. Sasa mnasahau kwamba unapoamua kuolewa, nafikiri Biblia imekuwa wazi kabisa kwamba unapoolewa wewe mwanamke uko chini ya mume, wewe mwanamke umekuwa mtumwa wa mume wako. Kwa hiyo unapokuwa umeolewa huwezi kusema kwamba unaweza kumcontrol mume. Kwa ni baadhi tu ya watu ambao labda baadhi ya wanawake ambao either wanakuwa na tuseme ni viburi vya labda vya kipato cha pesa au ni nini, wanahisi kwamba wanaweza kumcontrol mume. Sasa mwanaume ukitaka kuwa sasa uweze kumcontrol, ataanza kumisbehave hadi mwenyewe utashindwa. Kwa sababu mwanaume akigundua kwamba unataka kumcontrol, yani ataanza hilo zengwe hilo. Wakati mwingine yani hata message za anaweza hata sio mchepuko, yani tu ni mtu tu anatuma message anataka tu uzione tu, yani kwa asili tu anataka tu kukomoe tu. So unataka bana kumuingilia mambo yake. Yani unataka kumcontrol. Kwa hiyo wanaume wakati mwingine hawatabiriki. Kwa hiyo ni vizuri kukaa nao vizuri kama Mungu alivyosema tuwaheshimu, basi wanaume waheshimiwe kwa jinsi walivyo. Naomba nirudie tena, kina mama. Najua nyinyi kina mama mna nguvu, mwanamke ana nguvu na kuna nguvu katika mwanamke, lakini na wanaume tena wana nguvu zaidi. Na wanaume hawatabiriki. Sio mchungaji, sio askofu, sio nani, mwanaume hatabiriki. Kwa hiyo mwanaume ukijikuta kwamba sasa unataka kumcontrol, yani anaweza kukuchanjia hadi ukashangaa kwamba hivi huyu ndio yule mtumishi ambaye huwa anakaa pale madhabahuni. Huyo ni mwanaume huyo. Bwana asifiwe. Ehe. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa waheshimiwe, na siku zote mwanaume yeye anaangalia, yani kuna namna fulani ambazo yeye anaangalia. Sasa wewe ukitaka kuingia kwenye 18 zake, sawa? Mwanaume kitu cha kwanza yeye anamheshimu bosi wake. Sawa? Mwanaume anamheshimu bosi wake. Kwa hiyo bosi si mtu ambaye anampa riziki bwana. Kwa hiyo yuko pale. Sasa namba mbili, anaangalia wale ambao wako chini yake namna ya kukaa naye. Sasa ole wako wewe uje sasa uwe sawa, yani unataka uwe uingilie sasa kwenye nafasi yake, anakuona kama wewe ni muasi. Sasa ukitaka kuwa muasi hawezi kukuacha salama, lazima tu kuna namna ataanza na yeye kujidefend, atajilinda. Bwana sifiwe. Kwa hiyo wanawake tupunguze kuwa sawa level sawa na wanaume, kwa sababu Mungu amesema nyie mko chini ya wanaume. Na mwanaume kwa lugha nyingine, mwanaume maana yake ni mfalme au ni bwana. Mke kwa maana nyingine ni mtumwa. Sawa? Ni mtumwa wa mke, ni mtumwa wa mume. Na samahani kwa neno hili baya, labda sijui ni neno baya, lakini ndio ukweli. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza 11:3 na kuendelea pale, amesema mume ni kichwa cha mke. Sawa? Kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo ukitaka kushindana sasa, hapo ndo shida inaanza. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kama tukishajua nafasi zetu, hakuna haja ya kuwa na changamoto. Lakini makosa mengine ambayo huwa yanatokea kwa wanafanya akina mama ni ile hali tunasema idle chats. Mawasiliano yasiyo na tija na wanaume. Bwana sifiwe. Wewe ni mke wa mtu, umeolewa kabisa, tena una watoto wawili watatu. Kuna kikaka pale kinakwambia shemeji mambo, na wewe unasema poa. Ah, shemeji na wewe siku hizi mbona siku hizi kabisa umenibani hata salamu hamna shemeji. Eh? Mnaanza tu kuchati. Ah, unajua sijui hivi. Sasa Yaani mwanamke ni kosa kubwa kujibu message ya mwanaume yeyote, labda awe mume wako. Kwa sababu usijue, yani message unapoijibu, yani message moja inaanzisha nyingine. Ukijibu hii analeta nyingine, unasema ngoja tu nimjibu hii ya mwisho. Unashangaa tena unajibu inakuja nyingine. Unajibu, unashangaa umechat karibia masaa saa nzima. Sasa kuna nguvu, yani kuna roho katika ile mawasiliano, kuna roho. Bwana asifiwe. Yaani katika ile kujibu na kujibu na kujibu kuna roho. Unashangaa nakwambia, shemeji, hivi shemeji, hivi unaweza kuwa na muda kidogo kama kwenye sasa hivi hivi tukutane mara moja pale. Unajua shemeji sijakuona muda mrefu, angalau nikutoa hata lunch hivi. Unauliza, nawe hebu acha tani bana. Kweli? Njoo shemeji. Twende tukutane hapa Mlimani hapa niko hapa pizza hapa, nipe kidogo pizza hapa, angalau upate pizza mara moja. Sasa ukiangalia baba Nathan ana kama mwaka hivi au hajakutoa hata out. Alafu kuna mkaka anataka akununulie pizza. Jamani, unajua wanawake ni kama watoto. Wanawake wanapenda vitu yani kupendwa pendwa. Na kweli unaenda unakula pizza na mkaka pale, lakini kumbuka wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo kidogo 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 unasema sasa unajua, lakini sasa huyu kaka mbona huyu kaka kwa jamani ameko kanigaramia jamani huyu kaka. Unashangaa sasa shemeji, unashangaa amekwambia mkutane, kumbe yuko guest. Unashangaa umeenda guest. Lakini kumbuka ilikuwa ni mzaha mzaha tu. Na wanawake wengi huwa wanachepuka tu kama mzaha mzaha. Kwa hiyo epuka mazungumzo, mawasiliano ya mzaha mzaha na wakaka au wanaume tu hao ambao sange tu wamekaa tu huko mtaani, wamekaa tu wako idle. Kwa hiyo epuka, tunaita idle chats. Idle chats sio nzuri. Tena sasa nikwambia sasa yani unakuta saa nyingine hawa wanaume, unajua wanaume wenyewe tu wanafanya vile kama vile yani anasema una test zai. Yaani ngoja kidogo, yani ngoja nirushe kidogo, ngoja nirushe ndoana kidogo. Yaani kama vile ana test zari. Sasa ana test zari kumbe ina tiki. Unaona? Kwa sababu mwanaume, kumbuka yeye mwanaume hana cha kupoteza. Yaani ukikubali, yani ukikataa, yani hana kupoteza. By the way, wewe umeolewa na saa nyingine labda na yeye labda saa nyingine na mtu wake. Sio unajua wanaume wakati mwingine tu anaweza kawa na mtu lakini bado akatoka nje, labda akatoka nje ya mahusiano. Kwa sababu wanaume ni watu ambao wakati mwingine wanakuwa na tamaa za hapa na pale. Kwa hiyo anaamua tu anasema ngoja tu nimtest huyu. Kwa hiyo wanawake, please be careful na mawasiliano. Wanasema mawasiliano ya mzaha mzaha huwa sio mazuri. Na kitu kingine ni baadhi ya wanawake huwa wanafanya, huwa wanakuwa sio wasafi. Yaani wakishaolewa, wakishajifungua, unakuta muonekano wao sio mzuri, hawavutii tena. Please maintain ule unadhifu wako. Maintain smart. Mimi mke wangu bado yuko smart. Tangu nilivyomuona smart mpaka leo ni smart. Kwa kweli hapo anajitahidi sana. Lakini wanawake wengine sasa makosa wanayoyafanya, kuna baadhi ya wanaume ambao hawajiamini. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya wanaume ambao either hawajiamini au sijui ni sababu gani, anakuambia acha kazi. Kuna baadhi ya wanawake mume wake anamconvince aache kazi na kweli anakubali anaacha kazi. Sasa angalia, kabla wewe mwanamke hujaacha kazi, angalia sababu ya yeye mume wako kukuambia uache kazi. Je, ni sababu ina mashiko au tu ni sababu yani ina hila mbaya? Kwa sababu mume anaweza akawa kuona labda unapata mshahara mzuri, una kazi nzuri. Sasa akiangalia huyu mwanamke kwa jinsi alivyo na kazi nzuri hapa, anaweza akanizidi pesa, alafu sasa akaanza nikashindwa kumcontrol, akaanza kutawala huyu mwanamke. Kwa hiyo anakushauri uache kazi. Anaanza kusema, unajua mimi bwana sitaki wanawake wanafanya kazi bwana, wewe tu acha kazi, mimi nitakuwa nakulipa tu, kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo anakuconvince unaacha kazi. Unaacha kazi, yani hata 100 hakupi.
Yaani anataka tu kae pale nyumbani, yani tu akitoka kazini akukute pale, yani unakuwa mama nyumbani tu. Kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na nia mbaya. Yaani hawajiamini. Bwana asifiwe. Wewe mwanaume kama unajiamini, wewe mke tu mwache afanye kazi. Mwache afanye kazi. Kuna mwingine anasema huyu mke wangu sio akienda kule labda kule watamtongoza, sio wanaume sio wengine atakutana. No, wewe jiamini. Bwana asifiwe. Yani wewe jiamini. Wewe sema jua kwamba yani huyu mke wangu namwamini, hawezi kukubalia mwanaume yoyote zaidi yangu. Yani mimi nishamkamata na hawezi, ni mwaminifu, namjua ameokoka, anampenda Yesu na mimi ananiheshimu, hawezi kufanya chochote kibaya. Mke wangu kafanye kazi, kapige kazi. Kapige kazi, tuje turudi kwenye direction. Kumbuka nimesema mnapokuwa mko mnaona kuna ile maono, direction, maono. Sasa pengine hayo maono yanahitaji mke afanye kazi ili labda ili muongeze kipato cha familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama inawezekana basi mke afanye kazi, afanye kazi. Lakini kama mnaona kwamba labda kulingana na hali ya familia, pengine mna hali ya watoto, ni bora labda akae tu nyumbani asaidie kulea watoto. Kuna baadhi ya watu mnakubaliana. Kwa mfano mimi mke wangu tangu namuoa, yeye baada ya kumaliza masomo alisema mimi namtumikia Mungu na najisikia sana kulea watoto. Nikasema mke wangu haina shida, wewe mtumikie Mungu, lakini vile vile utapata muda wa kulea watoto. Basi nikamruhusu. Kwani mimi sipendi jamani mke wangu afanye kazi apate mshahara? Unadhani kuna mwanaume ambaye hapendi? Mimi napenda mke wangu afanye kazi, apate mshahara, kwa sababu najua kuna baadhi ya marafiki zangu ambao wanawake zao wamefanya mambo makubwa, unakuta kwa sababu kumbuka kwamba wewe umeoa mtu ambaye anafanya kazi, maana wewe unafanya kazi na yeye anafanya kazi. Mkienda benki kuchukua mkopo, yeye akichukua mkopo wa milioni labda 30, wewe ukachukua mkopo wa milioni 30, maana milioni 60 mkiwa wawili Kwa milioni 60 mnafanya kitu kikubwa. Lakini sasa mimi sikutaka kwamba lazima kama yeye hataki kufanya kazi, sio lazima kwamba afanye kazi. Kwa sababu hata kazi ya Mungu nao ni kazi. Hata kazi ya Mungu nao ni kazi, au sio? Lakini vile vile sisi tuna watoto watano. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nguvu ambayo ipo kwenye kulea watoto nayo ni muhimu. Yaani tumeinvest kwenye kulea watoto. Sasa ila kwa mfano mume labda anafanya kazi Mwanza, wewe ulikuwa unafanya kazi Dar. Mume akasema sasa mke wangu, kwa sababu mimi niko Mwanza, ili tujenge familia, naomba uache kazi ya Dar, njoo huku Mwanza tuishi wote. Hiyo sababu ina mashiko au haina mashiko? Ina mashiko, au sio? Kwa hiyo utaenda Mwanza pale Mwanza, ukifika Mwanza utakaa, baada ya muda utatafuta kazi nyingine kule Mwanza, utapata kazi kule Mwanza na mtaishi tu kule na mtalia familia. Sasa sio, of course najua kuna baadhi ya wanawake eti mwanamke yuko Dar, mume yuko Mwanza, alafu mume anamwambia mke wangu njoo Mwanza huko, acha kazi ya Dar. Yaani mimi niache kazi? Mimi niache kazi? Ah, siwezi kuacha kazi. Labda wewe uache kazi. Kuna baadhi ya wanawake wako hivyo. Sasa ni juu yako sasa. Kwa sababu nafahamu kuna wanawake ambao wako hivyo na ndoa zao leo ziko zimeisha, yani hazipo tena. Mume yuko Dar, ameshazaa na wanawake wanne, sijui ameshafanya nini, naye yuko kule amebakia tu, yani ndoa ishakufa, haipo tena. Kwa hiyo unachagua kazi lakini ndoa inakufa. Sasa kipi bora? Kwamba upate ndio utapata kazi, unapata kazi ndio unaishi maisha, lakini ndoa hauna. Kwa hiyo sasa inabidi uwe makini sana kwenye vitu vingine. Lakini wanawake wengine hawalindi siri za ume zao. Bwana sifiwe. Wanawake wengine hawalindi siri za ume zao. Yaani madhaifu ya mume anayajua, yani mama mkwe, wale mashemeji, mawifi wanajua madhaifu yote ya mume. Sasa hiyo haifai. Haifai kabisa. Kwa sababu kwanza yule mume wako unamfanya adharaulike, wanamdharau tu hata mkienda kwenye vikao vile vya ukoo, au vya kifamilia. Yaani wanamuona kama kwa sababu ushasiri, kwamba unamuona yule baba fulani, hamna kitu pale. Watoto wote mimi ndo nimelipia ada, ile nyumba unaona tumejenga, mimi ile hela zote mimi ndo nimetoa. Inatakiwa iwe siri ya ndani, wasijue watu wengine. Bwana asifiwe. Sasa ndo makosa ya baadhi ya wanawake. Sasa kwa wanaume makosa yao, makosa ya wanaume na yenyewe ni mengi kidogo, ila tuta makosa ya wanaume na makosa ya wanaume vile vile huwa yanaanzia kwenye uchumba. Wanaume wanaangalia tu piskali. Bwana asifiwe. Yule dada, yule dada piskali yule. Lazima nichukue kile kitu bwana. Piskali, lazima jamaa yule dada lazima nimuoe. Sasa rafiki yangu piskali, lakini ni piskali ila halijui hata kupika. Yaani ni piskali lakini yani hata kufongoza kwa hawezi. Sasa piskali. Kwa hiyo wakaka tusiangalie tu uzuri wa umbo, muonekano, tu study yule mtu amelelewaje. Kumbuka ni pisikali lakini amelelewa na mama tu. Hajui namna ya kuishi na wanaume. Kwa sababu tukumbuke kwenye malezi, siku nyingine tutakuwa na somo la malezi. Kwenye malezi mtoto lazima apate sehemu ya baba na sehemu ya mama. Mtoto ambaye amelelewa na baba peke yake, yani ana vitu vingi vizuri ambavyo atakuwa amevichukua na anaweza kujisemea mwenyewe na kuishi na mtu yeyote kuliko mtoto ambaye amelelewa na mama tu. Nadhani baadhi mtani prove wrong au correct, lakini kisaikolojia inasema kwamba kwenye malezi ya watoto mama anachangia yani ile ni kwenye child well-being, kwenye child well-being mtoto anachukua 20% kwa mama na 80% kwa baba. Kwa hiyo kama bahati mbaya sasa wewe mama umejikuta kwamba tu unalea mtoto peke yako, ni vizuri kama yule mume mlishaachana au yani hamko naye, ni vizuri yule mtoto basi angalau uwe unampeleka anaongea na maanko. Bwana asifiwe. Yaani wajomba ndio wa marafiki zake, kwa sababu wajomba wale wajomba zake, wale kaka zako ambao ni wajomba zake na mtoto wako, angalau watamfundisha vitu, kwa hiyo angalau ile sauti ya kiume ataisikia. Sasa mtoto tangu anazaliwa hadi anakuwa hasikii sauti ya kiume, sauti ya mwanaume haisikii. Yaani na yeye kuna baadhi ya vitu anakuwa anadumaa. Kwa hiyo unaposema huyu ni piskali lakini malezi aliyolelewa sio mazuri, unashangaa yani mmweka ndani, ukimsemesha hiki naye anakujibu hivi, mnashangaa mnakaa miezi miwili ndoa haipo, kwa sababu anadhani kwamba kumbe mwanaume anatakiwa akae, yani ajibiwe kama vile, kwa sababu yeye hajaona mama yake, kwa sababu mama yake hajaona akiwa anakaa na mwanaume, kwa hajui kukaa na mwanaume inakuwaje. Kwa hiyo kuangalia tu uzuri sio kigezo kimoja, lazima kumbuka vile vile nimesema direction, direction, direction. Mimi nafahamu mtumishi mmoja mkubwa hapa Tanzania ambaye leo hii utumishi wake umeharibika kwa sababu ya ndoa mbovu. Ni mtumishi mkubwa lakini hana ndoa kwa sababu alikosea kuoa. Bwana asifiwe. Yani ndio hivyo sasa. Unajua wakati mwingine Mungu sio haongea yani alikuwa bado na maisha, yani alikuwa bado maisha duni duni hivi, kwa hiyo akaoa, yani akaoa tu mtu yeyote, si unajua? Yani wakati maisha yako ni ndio maana sasa tunataka tuwe na maono hata tangu tukiwa wadogo. Sasa wakati yuko mdogo, yani yuko na maisha maduni, akaoa tu mtu yeyote. Kumbe huyo mtu haendani na maono yake. Sasa kwa sababu haendani na maono yake, sasa baadaye wameshindana, wameachana. Sasa hivi ni mwanamke gani? Wewe ni mama mchungaji, mume wako ni mchungaji, huwezi hata kuongea na wanawake.
Huwezi hata kusema kwamba jamani uende pale mbele uhamasishe wanawake, kila wakati wewe umenuna tu, kila wakati umenuna, kila wakati wewe unagubu, hata hutaki kusupport chochote ambacho mume wako anafanya. Sasa ndio umesema mke gani wewe? Anasema mke wangu, jamani, mke wangu anaua huduma. Sasa wewe ulioa kwa sababu hukujua kama utakuwa mchungaji. Kwa hiyo unatakiwa kwenye kuchagua vile vile uangalie, je, huyu mke anayemuoa ataendana na maono yangu? Usiangalie tu tamaa za mwili kwamba huyu dada ananukia bana. No. Angalia, angalia, angalia the inner part, the inner person. Yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani. Kwa sababu ni kwamba mwanamke anaweza kuwa ni mzuri ndio, lakini akisha kuwa yani hana tabia nzuri, hana na wewe, yani hata uzuri kwanza unausahau. Unasema hivi kumbe huyu alikuwa mzuri kumbe. Yaani unashangaa kwamba kumbe hata ule uzuri ushausahau kwa sababu ya tabia zake, mambo yake mabaya anayoyafanya. Kwa hiyo uzuri sio kigezo tu wakaka mnapochagua kuoa. Lakini vile vile kuna changamoto ambayo inatokea ya wakaka wengi wanawasapoti, especially yani sasa si niseme ni nini? Yani usimchumbie mtu ambaye hayuko tayari kuolewa, au yani unakuta eti mtu wewe ni mfanyabiashara sawa, labda si una duka au si au ni mfanyakazi tu au una hela zako, kuna kabinti kako form 6 unakapenda kweli, kako form 6 Unaanza si unakalipia ada, si unakasomesha mpaka kinaenda chuo. Akifika chuo anapata wakaka wengine, anakusahau. Sasa usijipe stress. Unaanza kusomesha. Jamani, huwa tunasomesha wake, hatusomeshi wachumba. Kama ikitokea unamsupport, msupport tu kwamba anyway, acha tu binti nimsaidie. Kama akimaliza, labda akimaliza chuo akarudi salama sawa, labda kama nitakuwa sijaoa labda nitamuoa. Lakini sasa usiforce kwamba kwa hiyo sasa unamsomesha, unamlipia ada mpaka anamaliza chuo, unaenda huko unafuatilia. Kuna wadada wengi tu, kuna story kama hizo nyingi tu, unakuta anasema sasa kaka, wetu tuambie, niambie kwani ulitumia shilingi ngapi ukusomesha? Tupige hesabu ya, pige gharama yako yote uliyosomesha afu tukulipe. Tukulipe. Unasema yani wewe dada, yani wewe ndio kunifanyia hivi, mimi kusomesha. Kaka, wewe sema tu ulitumia shilingi ngapi? Tukulipe tu hizo gharama. Ndio makosa baadhi ya wanaume wanafanya. Wewe oa mtu ambaye yuko tayari. Wanawake wako wengi. Kwani uhangaike na mtu ambaye hayuko tayari? Mtu mpaka wewe fikiri mtu kwa form 6 mpaka aende chuo, wewe saa ngapi bado usubiri? Na kati kuna dada wengi tu mtaani wamejaa hapa. Mtu hayuko tayari basi tafuta mtu ambaye yuko tayari. Bwana asifiwe. Ni ukweli. Mimi mwenyewe wakati natafuta mke, nilikuwa natafuta, nakutana na watu ambao hawako tayari. You're not ready? Okay, bye bye. You're not ready, bye bye. Natafuta mtu ambaye ready, come, come. Let's go, let's go. You are ready. Sawa? Sasa if somebody is not ready, not ready means unavailable. Okay? Not ready means unavailable. Don't force it. If you force it, kuna gharama pale. Sawa? Kuna gharama. Kwa sababu wewe fikiria mpaka kuna mtu nakumbuka hata wazazi wataka kumpeleka polisi. Naambia mtoto yuko form 6 unafuatilia, mwache mtoto asome bwana. Mtoto form 6 unamfuatilia wa nini? Unajua bwana binti nampenda sijui nini. Kwa hiyo jamani wanaume ambao hamjaoa, tafuteni wadada ambao they are available. Sawa? Na wanaume jifunzeni kuwapenda wale mnaowachagua kwamba kuwaoa. Sawa? Msilazimishe eti kwa sababu tu unamtamani basi yuko pale, hata kama hayuko available uforce tu. No. Tengeneza mazingira, tafuta, kutana na dada ambaye yuko tayari, hata kama humpendi basi anza kumpenda, muoe. Kumbukeni sisi wanaume huwa hatupendi. Bwana asifiwe. Tumewaambia yani kwamba ndio maana Mungu anasema tuwapende wanawake.
Kupenda mwanaume tu baadaye anaamua. Lakini it takes time for a man to really say I love. But wanaume wengi wana ile wanaita ile love ile ya kutamani kitu, yani ile tamaa. Sawa? Yani ile tamaa ya kutumia, alafu ukishatumia, yani unatumia baadaye unasahau. Ndio wengi wanaume wanayo. Lakini the real love, it takes time to develop. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amekaa na mtu mpaka amezeeka ana miaka 70, ujue yule mtu amemeza aina nne za mapenzi, yani za love, 4 types of love amezimeza mle. Maybe zingine 3 zimekufa, kuna moja ndio ina nguvu mpaka leo wako umezeeka na wamezeeka wote. Usiniambie eti mtu ana miaka 70 amekaa na mtu eti anampenda eti kwa sababu anamtamani sijui kimwili sijui miaka 70 umekaa kwenye ndoa miaka 50, sio kweli. Ila kuna ule upendo ambao aliutengeneza kwa kukaa naye muda mrefu, kwamba yani hawezi kukaa bila yeye. Yale ule upendo ambao alidevelop. Sasa wanaume wengi hasa wakaka vijana wanachanganya haya mambo. Kwa sababu wanawake wengi ambao mnasema ni piskali, piskali sana sana miaka 25, 25, 26, 30 sio piskali tena. 30, 40 sio piskali tena. Mimi naongea na vijana jamani, naongea na vijana. Naongea na vijana. Ninataka mnielewe. Sawa? Sasa yani ujue kwamba unabidi ukae na huyo mtu muda mrefu, ile status ya piskali kuna kipindi ataivuka. Kwa hiyo ina maana kama ulimpenda piskali, ina maana ile hali ya piskali ikiisha hutampenda tena. Unajua unahamia wapi? Unaanza kuhamia piskali za mtaani. Si ulipenda piskali bana? Wewe ulifuata piskali, unaifuata mtaani. Lakini kama ulifuata vitu vingine, utakaa naye mpaka mnawezeka wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo ndo makosa ambayo wanaume wanafanya. Umependa mdada, ana kishepu, ana nini, ameshazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, unamsahau kabisa. Kwa mfano kuna dada mmoja amejifunga tu mtoto mmoja. Lakini sasa hivi ukimuona utazani mama wa miaka 50. Amejifunga tu mtoto mmoja. Kanenepa, yani kawa hafai tena. Sasa kama ni mume, yule mume, kama wewe mwenzangu ulikimbilia piskali, ase utapotea. Kuna wanawake, unajua hii miili ya wanawake iko tofauti. Kuna mwingine akijifungua anakaa safi. Yaani kuna mwingine hata anajiweka makeup vizuri. Huwezi kuja hata kama labda ameshaolewa. Kwa mfano mke wangu unamuuliza, hivi dada umeolewa? Dada umeolewa? Anamwambia eti, nimeolewa na watoto watano. Kweli? Watoto watano anao huyo. Sasa kuna mwingine mwili wake bahati mbaya akishazaa tu mtoto, yani anafutuka huyo. Sasa my friend, wewe ambaye unaoa kwa kuangalia tu muonekano bila kuangalia vitu vingine, ase utatembea sana na michepuko inakuhusu. Kwa sababu utajikuta tu unaanza sasa, hivi kumbe wanawake wanakuwa hivi. Wanawake wanakuwa hivi. Wanawake ndivyo. Ndio maana sasa unatakiwa ujue maana ya kupenda ni nini. Mungu anaposema enyi wanaume mwapende wake zenu, ndio maana yake sasa kwamba ni mke umemwoa, alikuwa mwembamba, amenenepa, penda hivyo hivyo. Si unampenda bwana? Ehe. Ndio Mungu akakukumbusha. Sio una binti alikuwa tu mwembamba, wewe mwenyewe ndio umemchakaza. Kumbuka wewe mwanaume unamletea vitu, yeye anapokea vap. Sasa haya mavitu yako unampelekea vap. Unampelekea sasa haya mavitu yake, mwili wake una react. Sasa unavyo react saa nyingine anaweza kanenepa sana, anaweza kawa. Sasa kwa hiyo it is your fault.
Sasa wewe umchakaza, amenenepa, unaanza wanawake wengine bana sasa si nini? Unaanza tena no, it is your duty kumhudumia. Lazima ujue cha kufanya. Makosa ya mwanaume ni mengi sana kiasi kwamba naona hata kuyataja muda umeenda. Sasa saa ngapi? Niamalize. Wanaume, baadhi ya makosa wanaume wengi huwa saa nyingine huwa wabinafsi. Wanaume huwa ni wabinafsi, na ubinafsi unaanzia saa nyingine, hiyo naweka kwenye mabano, siwezi kuiongelea. Wanaume ni wabinafsi, lakini wakati mwingine wanaume wanakuwa sio wasafi. Baadhi ya wanaume sio wasafi, saa nyingine hawaogi, yaani unakuta hawanuki nuki, hawapiki perfume. Yaani labda wakati walipokuwa unatafuta mchumba ulikuwa unapiga piga perfume hivi. Siku hizi perfume ununui. Unatakiwa uwe inatakiwa yaani unakuwa unanukia vizuri muda wote, hata kama una miaka 60. Nukia vizuri. Pendeza. Lakini baadhi ya wanaume huwa hawajihusishi na malezi ya watoto. Bwana asifiwe. Malezi ya watoto wamemwachia mama. Wamemwachia mama. Wanaume tusaidie kulea watoto. Ndiyo unatafuta pesa, ndiyo unalipa ada, lakini tutenge muda kukaa na watoto. Kama nilivyosema kwenye malezi ya watoto, mtoto anapokea 80% kutoka kwa baba. Sasa kama wewe baba uko busy kila wakati, huna muda kukaa na watoto, tenga muda siku moja, kaa nao, toka nao out, kaa nao, cheza nao, hata mnaenda hata beach, mnacheza labda ile michezo ya beach ile, Watoto wapate muda kukaa na baba. Lakini baadhi ya wanaume huwa hawana mipango yoyote ya maisha. Bwana asifiwe. Hapa wanaume kidogo tuelewane na tuwekane sawa. Ni vizuri sana kama baba kuwa na mipango mizuri ya baadaye ya familia yako. Kumbuka wewe baba ndio unayetakiwa kuacha urithi kwa watoto. Kwa hiyo watoto na mke wana, kama nilivyosema, kuna direction, alignment and commitment. Sasa baba usipotoa a clear direction, ili sasa mama naye na watoto wakufuate wewe unavyowaelekeza, mtashindwa kuwa na ustawi mzuri wa familia katika uchumi na mambo mengine, kwa sababu baba hauna mwelekeo mzuri wa maisha. Sasa ni wajibu sasa wewe baba kwenda mbele za Mungu akupe hekima ufanye mambo gani ambayo yataleta ustawi wa familia yako kiuchumi. Kwa hiyo baba lazima, baadhi ya baba yani tunajisahau kwamba yani wewe tu kutoka kwenye mishemishe unakuta mama ameshafanya hiki, ameshalipia hiki, ameshalipia hiki, unaona tu kawaida. Hapana, lazima tuwe na mkakati ambao unaweza kuleta ustawi na uendelevu. Lakini baadhi ya wanaume huwa hawawashirikishi wake zao kwenye mipango yao mingi ya familia. Wanaume baadhi yetu tunajisahau kuwashirikisha wake zetu mambo yetu. Unakuta mume una mipango mingi, una mashamba sijui Bagamoyo, una viwanja Dodoma, sijui una viwanja Lindi, Mtwara, mke hajui hata kimoja. Hiyo sio nzuri kabisa. Ni makosa ambayo wanaume wanafanya kutowashirikisha wake zao katika hayo mambo muhimu. Lakini unakuta wanaume huwa hawatengi muda kuwa na wake zao. Wangapi wameolewa hapa? Nyosha mkono. Ambao wamekuja na waume zao, naona ni mmoja tu. Kuna ambaye yuko kama uko na mume wako hapa, nyosha mkono. Ni mmoja tu.
Sasa kama mume wako ameshawahi kutoa out mwaka huu, nyosha mkono. Mjipige makofi basi ambao wenyewe wamezoni wametoa out. Kwa sababu kama mume wako hakutoa out, na maana na wanandoa wengi huwa wanaongea mambo ya muhimu wakitoka out. Kwa sababu nyumbani kuna fujo za watoto, mara hiki mara hiki. Kwa hiyo mnakuwa hamwezi kupata ile utulivu. Ila mkitoka out hivi. Sasa out ziko hizo out labda kidogo niingie ndani tena. Hizo out ni zile za kwenda labda kula nyama choma mara moja halafu mnarudi nyumbani, au ni zile yani kabisa mnapanda either ndege au gari mnaenda mbali huko, au ni zile yani tunaenda ni one city hivi, au kuna zile out labda Zanzibar hivi, au yani mnaenda mbali kidogo. Hizo nazo zinatakiwa. Mume ni vizuri utenge muda ukukaa na mke wako mdiskasi mambo muhimu, lakini ni muda ambao vile vile unajua wakati mwingine, unajua wakati mnaoana labda mlikuwa kwenye uchumba labda kidogo tu, baadaye mkaoana, kuna baadhi ya vitu hamvijui, I mean mlikuwa hamjuani, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo kuna mambo mengi mke wako anamkwaza, lakini hana muda kuongea na wewe. Ila mnapotoka out, mmesafiri, mmeenda mbali, mke anaweza akakwambia, bwana unajua mimi sipendi hivi, mimi sipendi hivi, mimi sipendi hivi. Na wewe kidogo ukampa feedback kwamba okay, lakini kuna kitu hiki nafikiri, na ule muda wa kuzungumza pale ndo mnajenga ndoa. Na siri kubwa ya ustawi wa taasisi au chochote kile ni communication. Bwana asifiwe. Kwa sababu mawasiliano ndio yanayoonyesha uhai wa taasisi. Kwa sababu ukifanya ile nini performance assessment ya taasisi ile, au tunasema organizational capacity assessment, kuna maswali unauliza. Kwa mfano kama ni board, unasema board imekaa vikao mara ngapi? Au kama ni kamati fulani ndogo ndogo huwa zinakaa kwa mwaka mara ngapi? Kwa hiyo hizo zote taarifa ni communication. Ina maana no communication, it means yani nothing is happening. Kwa hiyo kama mke na mume mwaka unaisha kabisa hamjapata nafasi ya kukaa mkajadili mambo ya familia, something is wrong. Kwa hiyo muhimu sana, wanaume wengi huwa hilo tunajisahau, tunakimbilia tu, sasa mke gani? Wewe mke wangu unauliza, wewe mke wangu shida yako nini? Si nimekununulia nyumba? Ndio mume wangu umenunulia nyumba, ndio ninayo. Si nimekununulia gari? Ninayo mume wangu. Tena gari nzuri tumenunua, tena umenunulia Harrier, ninayo. Sasa unataka nini? Unaona shida, wewe mwanamke shida yako nini? Sasa kila kitu nacho. Sasa mwanamke hataki tu hivyo. Mwanamke anataka asikilizwe, Mwanamke ana vitu vimemjaa hapa kifuani, anataka aviachie. Sasa atamwachia nani? Sasa ukifanya hivyo sasa atamwachia Juma sasa, Wewe umesafiri safiri tu uko busy, anamwachia Juma. Sasa si vimejaa hapa kifuani sana, hana mtu akuongea naye. Juma anamsikiliza, basi baadaye anasikiliza na vingine na vingine, baadaye tena unajua kinachoendelea hapo. Kwa hiyo lakini wanaume wengine, naomba hili wanaume tena tuwe makini. Wanaume baadhi yao wana tabia ya kuwasema vibaya wake zao kwa ndugu. Yaani kuna baadhi ya wanaume huwa anaungana na ndugu zake wanaomkashifu mke wake. Bwana sifiwe. Tunaelewana eh?
Yaani kuna baadhi unakuta labda mke labda akienda labda kwa maofi zake, maofi zake wanamtukana, wakwe zake wanamtukana, halafu ile mke yule mume wala hata yeye anaangalia tu, wala hata hafanyi chochote. Mimi kwetu wananijua. Yaani mtu akitaka akosane na mimi amseme vibaya mke wangu, yaani tunakosana. Si huwa wanataka sijui saa ingine watumie hela nyumbani, sijui ya matumizi. Sasa wanajipanga ili walete maombi yao mimi niwasikilize, lazima kwanza waongee vizuri kuhusu mke wangu. Mimi huwa niko wazi, namwambia kama kuna chochote kibaya kuhusu mke wangu niambie, mimi nitakifanyia kazi. Lakini usitoke hapa unaanza kuongea ovyo ovyo sijui no. Na mpaka nyumbani wanasema kwamba sasa huyu kaka vipi? Au mke wake amempa dawa sijui limbwata. Hamna limbwata hapa. Mimi nalinda maono. Tuna direction tunaenda mimi na mke wangu. Sasa unajua huyu ni mke wangu, sawa? Ni mtu ambaye nimeamua kuishi naye. Yaani ninaishi naye vitu vingi. Sasa unajua huo ni kama vile ni nani? Wasema nini? Nini? Wasema nini? Wanasema ni unafiki, eh? Unafiki. Yaani eti wewe unaniita mimi kaka yako, unanipa kaka shikamo, eh? Kaka shikamo. Eti mke wangu, yaani mimi unaniheshimu, afu eti mke wangu wewe umheshimu. Hivyo uko na akili kweli? Eh? Yaani kitu ambacho mimi nakithamini ni yaani sawa sawa, kwa mfano gari, yaani mimi nina gari yangu. Gari yangu yaani uje tu ipige pige tu iharibu, alafu eti uje useme eti unaniheshimu. Mali zangu wewe huziheshimu. Kumbuka sisi wanaume tunatawala, na moja ya vitu tunavyomiliki ni wake. Sawa? Kwa hiyo huyu mke wangu mimi nammiliki. Sawa eh? Nammiliki, au sio? Ni sehemu ya mali zangu. Sasa wewe uje uchezee mali yangu tena? Hivi inaeleweka hilo? Eh? Eh? Au nakosea jamani? Ndio maana mimi huwa nakuwa mkali na ndugu zangu huwa hawanielewi. Kama ana changamoto yote namwambia mke wangu bana, hapa hapa rekebisha hiki tuende vizuri. Lakini akija mtu yoyote anasema sijui nini, mke, no, nakwambia kwenda huko. Nakwambia kwanza wewe mwenyewe ndoa yako nimekushinda, kwenda huko. Sina kutafuta na mume wako na uolewe huko. Unaona kaka tu unasema watu wengine, kaa huko, si mwenyewe mheshimiwa huko. Niache nikae na mke wangu. Na acha kuwa mnafiki kusema eti mimi kaka yako si unaniheshimu, unaniheshimu wapi? Yaani eti kitanda, kwa sababu kumbuka huyu ni kitanda changu vile vile. Kwa hiyo mimi ninapolala unapagaragaza, unako uchafu chafu, unapaharibu haribu, alafu eti tunakuja mnaheshimu, kaka, shikamo, na msaidie, na shida nataka kulipia ada. Pumbavu. Kwenda kabisa. Kwa hiyo sasa unajua yani inakera. Unajua mimi, yani mimi niko very clear. Hata mama namwambia, nikamwambia, hivi sasa wewe mama, hivi sasa na wewe baadaye usina utapata utapata. Kwa hiyo wewe binti yako akiolewa, ukienda kumtembelea siku, yani mimi akija hapa lazima awe na hoja, vinginevyo namgaragaza na kwenda huko. Sitaki ujinga ujinga. Kwa hiyo mimi niko clear. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya wanaume hawawezi kudefend wake zao. That's very bad. Wewe fikiria eti mtu umeenda kwenu, umeenda na mke wako, eti dada zako wanaanza kugombana na mke wako, alafu unaangalia, unaongea tu hivi. Eti wanamtukana, wanampiga, unaangalia tu hivi. Haiwezekani. Mimi ni mpole, lakini kwenye mambo yangu ukiingia kwenye 18 zangu mimi sio mpole. Na kufanyia kweli, eh?
You have to defend what is yours. Sawa sawa. Lakini wanaume wengine huwa wana changamoto ya nidhamu ya pesa. Pesa kidogo zinawasumbua kwenye matumizi ya pesa, hawako vizuri. Tukae vizuri kwa sababu ina nani. Lakini wanaume wengine kuomba msamaha ni changamoto. Bwana sifiwe. Point ya mwisho. Wanaume wangapi walishasema mama fulani, kweli hapa nimekosea, samahani eh? Wangapi? Nyosha mkono kama umeshafanya hivyo. Of course tuko watatu tuliooa, mimi nafanyaga sana. Ila kuna baadhi ya wanaume yani kusema mke wangu samahani, yani wanaona kama vile yani amejishusha. No, kwa sababu kumbuka tumesema ndoa ni kama taasisi, sawa? Kwa mfano kama wewe ni mkurugenzi wa taasisi, saa nyingine kuna wafanyakazi labda bahati mbaya kuna kitu umekosea, wewe ni bosi, kwani useme samahani jamani? Eh? Kwa mfano kuna mfanyakazi labda bahati mbaya labda ulikuwa labda kwa taarifa huna, ukajikuta either umemkaripia, kumbe haikuwa kosa lake. Umetafuta, umejua kweli, ukasema bwana, I said Johnny, I'm very sorry. I thought ni wewe, kumbe sio wewe bwana. I'm very sorry. Nilikukaripia lakini naomba unisamehe, kumbe sio wewe. You say sorry, au sio? Wewe kusema sorry haiondoi wewe kuwa mkurugenzi wa kampuni au kuwa mkuu wa taasisi. Yeah? So if there's anything I did wrong, mke wangu kimemkwaza na kweli anaonekana kweli yuko disturbed, I say, oh, I'm really sorry my wife, I didn't know that this labda imetokea tu bahati mbaya, sikujua kama itakuumiza namna hii. I'm very sorry. Na nikamaanisha hivyo. Sasa although sasa kwa baadhi ya mila, maana sasa hapo tunaendana sasa kwa baadhi ya mila na makabila mengine. Maana hapo kuna changamoto ya kabila vile vile. Kuna baadhi ya kabila yani wewe huruhusiwi, yani kusema yani mwanaume usema samahani kwa mke, wewe mwanaume gani wewe? Yani unaomba msamaha kwa mke? Hamna. Baadhi ya makabila sasa. Isipokuwa sasa kwa mfano sisi, mimi kabila nalotoka, namna ambavyo kama mume hawezi kusema samahani, yani kweli mke wako kabisa umemkosea, unaenda pale tu unamsalimia salimia, unamweka pale, kumbe ndani kuna kitenge, kuna umeweka na pesa kidogo. Yani ndo unasema samahani, yani ndo inaishia hapo, ndo imetoka hiyo, eh? Yani lakini neno eti samahani huwa yani haisikiki mdomoni. Unasema samahani kwa matendo kwamba unampa zawadi, si unampa nini. Sawa? Na wanawake wengi wako hivyo, yani ukimkosea, unamtoa out, mnaenda hiki mara hiki mara umempa hiki mpaka anasahau yale makosa yako. Kuna wengine wako hivyo, lakini mimi tu pamoja na kwamba huwa namtoa out, nampa zawadi, nafanya hiki, lakini vile vile huwa nasema sorry kabisa, yani ile madumu na mdomo nasema sorry. Kwa sababu hiyo kwanza inaonyesha kwamba vile vile mimi najiamini. Sawa? Kwa sababu mimi kusema sorry haiondoi mimi kuwa mwanaume, haiondoi mimi kuwa kichwa cha familia. Kwa sababu mimi ni binadamu, nakosea saa nyingine naweza nikajikuta nimekosea. Kwa hiyo ninaposema I'm sorry sio kwamba labda ninajidhaulisha. No, it's okay. Kwa hiyo wanaume tuondoe hizo mila potofu kwamba huwezi kuomba samahani. Kumbuka huyu ni msaidizi wako ambao umeamua kumchagua kuishi naye mpaka kifo kitakapowatenganisha.